My money on my mind.
Nini? Unashtuka shtuka nini? Eh?
We vipi? Mbona unaingia chumbani kwangu bila hodi?
Sio naingia chumbani kwako bila hodi. Wewe jana nimekuambia kuhusu mlango. Nimekwambia usifunge mlango, mimi nitakuja. Sasa nimekuja hapo nafikiri ni nani, kumbe umefunga, kwani umefunga? Alafu ushaanza ujeuri wewe. Ushaanza ujeuri. Sasa sikia. Mimi kaka nasikiza kishenzi. Nitamwambia akufukuze kazi. Alafu tuone sasa jeuri yako utaipeleka wapi.
Samahani.
Samahani nini kuhusu nini samahani?
Nisamee. Mimi
Wewe utakao unisikilize mimi. Ninachokwambia ndio ufuatishe. Eh?
Mimi
Kwani wewe ni mtoto. Nini kuhusu nini? Wewe utakao unisikilize mimi.
Nisamee.
Eh.
Mlewa. Mlewa. Mlewa.
Na sasa umeshasababisha matatizo.
Sasa sikia, nenda mwambie mimi sipo. Ole wako mtaji nipo huko. Ole wako.
Nakwambia kila kitu.
Wewe hauna kazi.
Baba, Mlewa hayupo. Ametoka ameenda chuo.
Ah. Sawa, hamna shida.
Dada, chukua maharage kidogo ubandike na nyama nusu. Umesikia?
Sawa.
Haya, kuwa makini.
Sawa.
Haya. Kuwa makini hapa nyumbani.
Sawa. Kaka, naomba utoke chumbani kwangu.
Sikia nikwambie. Leo ndo leo. Lazima tufanye jambo. Utake usitake. Sikia nikwambie. Nakupa option hizi, nitumie nguvu tuumizane au uje hapa tufanye kihisia.
Kaka, naomba nikwambie kitu.
Nini?
Mimi nina matatizo.
Matatizo yapi?
Mimi ni mgonjwa. Nimeathirika.
Ile. Ah. Ah, jamaa naona amechelewa sana mke wangu.
Yaani sana yani.
Sasa unajua mimi simu yangu nimesahau. Hapo jamaa zangu wakanipigia simu wakanikosa. Kwa tutapotezana.
Ni kweli kabisa.
Yeah. Acha mimi nirudi nikawacheki washikaji na mambo mengine pale nyumbani, sawa? Kwenda kazini, baadaye tutawasiliana.
Sawa mume wangu, haina shida. Ngoja na mimi niwahi. Si unajua tena kazi za watu eh.
Sawa kipenzi, hamna namna.
Haya mume wangu, nikuletee zawadi gani?
Ah, zawadi chochote tu unachopenda, chochote.
Mume wangu huwezi kuchagua.
Ah, sasa sijajua mfuko wako, hata pipi zawadi ni zawadi bwana.
Pipi? Basi sawa, mimi nitakuchagulia zawadi mwenyewe.
Okay, poa. Ila barabarani kwa makini. Unajua tena vijana wengi.
Haya, bye.
Haya.
Haya, Haya.
Bye bye.
Mwah.
Kazi njema, take care. Okay, bye bye.
Haya, bye.
Okay.
Hivi wewe unaona mimi mtoto? Hivyo vitisho vyako uniambia kwa wewe una ukimwi. Sasa upo nani ukimwi unaupata wapi? Mimi siogopi chochote. Ningekuwa unatoka hapo unaenda baa au kwa marafiki zako ungekuwa unatoka toka hapo sawa. Kwanza okay ni mtoto una nyama nini? Kwa ukimwi utapataje ukimwi? Eh? Emsogee. Ngozi nyeupe, ukimwi ni kwa. Nitatumia nguvu sasa. Nitatumia nguvu. Emsogee. Ukimwi utapata wewe. Ukimwi utapata wewe.
Eh.
Utapataje ukimwi? Eh? Una nyama hizi. Tulia. Au unataka nitumie nguvu? Tumie nguvu. Sogea. Wewe, nakunasa mabao sasa hivi. Nakunasa mabao sasa hivi. Sasa hivi nakunasa mabao. Sasa hivi nakunasa mabao mtoto. Sasa hivi nakunasa mabao. Sogea.
Dada!
Umejua kuniokoa. Mungu umejua kunipigania, umejua kunitetea. Maana sijui ningefanya nini kwenye hichi kitanda. Sijui sasa ningekuwa nateseka namna gani. Mungu, asante kwa kuwa umeweza kuniokoa na ushetani.
Wewe sikia nikwambie, mimi sio shetani. Mimi ni mume wako wa baadaye. Kafungue.
Sawa, nenda kufungua mlango lakini namwambia bosi kila kitu. Nakuja bosi.
Wewe. Muda wote mimi nagonga mlango. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa na mambo yako, si ndio? Ah? Umeanza tabia ya uvivu, si ndio? Umetoka kulala alafu nalala tena. Si ndio manake?
Hapana baba.
Wewe. Sikia. Hebu twende ndani kwako tukaongee vizuri.
Nimesahau simu yangu ndogo. Mungu wangu. Alafu ina hela za watu. Na mume wangu anaijua namba ya asili. Hapana, ngoja niirudie.
Dada. Ile nguo ya Mlewa imefuata nini humu ndani? Ina maana ameanza mchezo mbaya, sio? Au mnavaliana nguo?
Hapana baba. Jana nilianua nikasahau kumrudishia.
Ah. Sikia. Mlewa ametoka. Na mke wangu pia ametoka. Tumebaki hawa wawili, mimi na wewe. Sasa basi, nataka fursa hii ya kubaki wawili tuifanye vizuri. Kuna jambo kubwa nataka tulifanye mimi na wewe.
Baba, mimi naogopa.
Ah, kitendo hiki cha kuwa unaogopa, maana yake nimeshaelewa, unajua mimi nataka nini kwako, ndio maana unaogopa.
Baba, mimi ni
Lakini nini? Sikiliza, nisikilize, acha hivyo vitu, sawa? Mimi ni kama bahati nimekuja kwako. Eh? Mimi ni mwanga nimekuja, nipokee. Uenjoy katika hii dunia. Sawa? Umeelewa? Mke wangu nampa hela nyingi. Ndugu zake anawasaidia. Wewe utakuwasaidia ndugu zako? Nakupa 300,000 lakini unamsaidia mama yako, babako, hutaki wewe. Sikia.
Halo. Nimerudi mara moja nyumbani, nisahau simu yangu ndogo. Nakuja sasa hivi. Ah, mimi leo siingii mpaka kesho. Haya basi sawa, ngoja nipumzike, nisubirie hiyo kesho. Haya sawa.
Sikia. Mtoto mzuri.
Lakini baba mimi
Huyu nani? Na anataka nini sasa hizi?
Hata sijui bosi.
Mke wangu. Wewe mke wangu kumbe. Sikia. Nenda kamfungulia mlango. Sawa? Mwambie hivi, baba bado hajarudi. Mlivyotoka hajarudi. Sawa? Changamka.
Nakuja mama.
Toshi! We Toshi! We Toshi! Kwa hiyo muda wote mimi nakuita na maana hujanisikia au? Au unataka mwanangu azaliwe kabla ya muda? Eh? Au unataka akasirike? Aya. Ushajipulizia perfume. Nilikwambiaje kuhusu perfume wewe?
My money on my mind.
Si nilikwambia mimi nataka nisikie harufu ya kikwapa chako? Sasa siku nyingine ukinisogelea hivyo nitakukomesha wewe. Anaenda kaniletea soda yangu pale chini. Anachelewa. Umeenda Maka au Madina? Mbona umechelewa hivyo? Sasa mbona unanipa hivyo hivyo? Fungua. Hii soda uliniletea kwa masimango au? Unaona mpaka inanimwagikia. Alafu sasa kesho humu ndani usifanyie usafi. Unitegee kwanza chai, nikishamaliza kunywa burudani kabisa ndio upasafishe. Umenisikia? Umenisikia? Kwani mimi naongea na kichwa au?
Nimekuelewa.
Aya, nenda huko.
Wewe muda wote nagonga mlango umekaa kimya, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naongea na simu. Mama alikuwa amenipigia kwa anasalimia, lakini pia ananiambia nikusalimie sana ukirudi.
Ulikuwa unaongea na mama, ulikuwa unaongea na vibwana vyako?
Nilikuwa naongea na mama.
Hebu twende huko tukaangalie hiyo simu. Kabadilisha hizo nguo zako alafu uje huku jikoni tuandae chakula.
Toshi. Toshi. We Toshi. We unalala nini mpaka sasa hivi?
Mke wangu, kwani shida nini?
Na midevu yake ile kidevu kasi kuna mlokole. Hebu inuka ukaniletee dawa yangu. Wewe hujui kama muda umefika au?
Sasa unaenda pale tu unachukua mke wangu dawa una meza, kwani kuna shida gani?
Nachukua dawa nini? Inuka bana. Nenda, unasubiri nini? Jitu linalala tu. Muda wa dawa hujui au? Fanya haraka, lione linazubazuba. Kumbe unajua, afu unajishaua panado panado. Umesikia mwanangu eh? Imetosha? Ah, nimekusikia. Na babako eh? Haya.
Angu nini tena iko?
Nini sasa? Si unuse au? Nitoe nini? Mwenyewe umeipenda hapo, hebu shika unuse huko. Mtoto kasema ushike unuse jamani, kwanza unatamani ule kula kabisa. Inabidi asikie kote. Utamleaje mtoto sasa? Umeenjoy mwenyewe eti?
We, tatu. Wapo hapo nje?
Ndio wapo, toka chumbani kwangu.
Ya unapata tabu yote kwa sababu ya upwiru tu. Sasa tu bwana mbishi tulikuwa tushamaliza hapo.
Nimesema toka chumbani kwangu.
Ya unakaa kama upo vitani vile.
Naomba utoke chumbani kwangu, nataka nivae nguo.
Nakubali leo nimefeli. Leo mimi nimefeli. Ila leo usiku acha mlango wazi. Umesikia?
Nimesema naomba utoke chumbani kwangu, nataka nivae nguo.
Alafu wewe mbona mbishi? Wewe mbona mbishi? Kabla yako alikuwa mfanyakazi hapa anaitwa Halima. Alikuwa sio mbishi kabisa. Nikiingia ananipa kila kitu. Nashangaa unakuwa mbishi mbishi. Mwenzako Halima hapa nilikuwa namletea chips, nini pipi, chips kuku. Anakaa kwenye kitanda chake hapa nakula burudani. Usiku nakuja nafanya yangu naondoka. Alafu mbishi mbishi sana wewe. Alafu sikia, niangalie. Ole wako umkubalie brother. Niangalie, ole wako umkubalie.
Nimesema toka nje nivae nguo.
Ukimkubalia tu mimi nalipua bomu. Nalipuka kila kitu. Kila kitu nilichokiona hapa.
Moja, napiga kelele.
Piga kelele.
Mbili, napiga kelele.
Piga, piga, piga kelele alafu tuone. Piga. Wewe vipi? Acha mlango wazi leo.
Sawa bosi, nimekuelewa. Samahani sana bosi wangu, na wala haitojirudia tena, na kuahidi. Na hapa nilipo nipo karibu na geti la kazini bosi wangu. Naingia sasa hivi hapa. Naomba unisamehe bosi wangu. Ah, sawa.
Umu kwenye chai umetia nini? Kwenye chai umetia nini? Mbona unaishangaa?
Si nimewekea sukari mke wangu kwenye chai.
Na kwa nini uweke sukari? Wewe si nikwambia nipikie chai, kwenye chai niwekee chumvi na ndimu.
Sasa mke wangu, kwenye chai waga watu wanaweka chumvi. Si niweke sukari?
Mtoto ndo anataka. Mtoto kasema, kwa nini umsikilizi mtoto anachotaka? Eh? Aya, mtoto kashagaili sasa. Anataka ugali. Inuka ukamsongee.
Sikiliza mke wangu. Sikatai kukusongea ugali. Gesi imeisha tangu usiku. Huo ugali mimi nausongaje? Eh? Niache niwahi kazini nikapambane nipate pesa, ninunue gesi, vitu vingine nafanya. Kwani shida iko wapi?
Kwani unaona gesi nalo ni tatizo eh? Yaani wewe unachanganya kila kona. Nimekwambia chai unatia sukari. Nimekwambia miguu niletee na utumbo, umeenda umeniletea haya mavichwa. Sasa nimekwambia kansongee ugali, halafu sasa uende juu upandishe kule kwa mzee Kidala kule. Ukaniletee miguu ya kuku kule, anakaanga vizuri miguu yake. Inakauka vizuri. Uweke na vipilipili. Fanya haraka.
Nisikilize mke wangu. Mimba sio ugonjwa na wala sio maradhi. Utake utakula, usipotaka utakula. Acha mimi niwahi kazini mke wangu. Nachelewa, bosi atanifokea. Muda si mrefu katoka kunipigia simu. Acha mke wangu niwahi kazini.
Hey. Unijui eh? Unijui? Subiri, nitakukomesha wewe.
My money on my mind.
Shemeji, hebu naomba unisikie, hii tabia yako mimi sipendi. Sipendi kabisa, sipendi. Hata kipindi kile tuligombana hivi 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 hivi. Sipendi hii tabia.
Mlewa. Kifua hicho, kifua cha mapenzi. Hebu tazama kilivyo. Kinanivutia sana, yani kinanichanganya.
Shemeji, unaongea nini wewe? Kaka kijua je itakuwaje?
Atajuaje?
Atajuaje?
Utamwambia eh?
Hebu shemeji, unajua mimi nakuheshimu sana. Yaani nakuona kama mamangu mzazi vile.
Sasa wewe Mlewa, nini ambacho uelewi hapa?
Sielewi kitu gani shemeji, wewe na mume wako au?
Mimi nakupenda bwana, hebu naomba unielewe.
Nakuomba hebu acha hayo mambo. Pote sitaki, mimi sitaki maisha, naomba uniache.
Sasa nisikilize wewe. Msichana wa kazi wa mara ya kwanza nimfukuza kwa ajili yako. Nilivyosikia tu umetembea naye. Sasa ole wako uje utembee naye na huyo aliyepo sasa hivi.
Tena hapo hapo nilikuwa napataka mimi hapo hapo. Sasa sikia. Huyu mfanyakazi chagua haya mawili, atembee na mimi au kakaangu.
Unasemaje?
Ndio uchague hapo.
Dada. Dada.
Bema.
Naomba unisikilize. Humu ndani sitaki mapenzi ya aina yoyote ile, umenielewa? Usimuone huyu kajazia kifua hapa ukaona mtu wa maana, hapa alipo ameathirika.